Twende na Dr. Mkali Malela katika kudurusu maajabu ya chumvi ya mawe. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Dunia ina vitu vingi ambavyo hatuvijui. Kaa karibu na Dr. Mkali Malela uvijue. Huyu mwamba anajua mengi na ni Mwafrika halisi. Lakini huyu Dr. Mkali Malela ni nani hasa? Dr. Mkali Malela ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Serikali hiyo inaundwa na umoja wa madaktari wa tiba asili Afrika Mashariki chini ya Dr. Abubakari Popo kutoka Zanzibari. Dr. Popo ni jenerali wa ulinzi na usalama na mkuu wa chuo kikuu cha serikali ya majini East Africa. Sasa tunaweza kuendelea, au sio? Leo tunadurusu chumvi. Chumvi ni tiba ya uchawi, nuksi, mikosi, balaa na magonjwa. Kuna Mkristo ukimwambia haya anasema ni ushirikina, wakati Nabii Elisha alitumia chumvi kutibu maji ambayo yalikuwa hayafai kwa matumizi. Wafalme 2 mstari wa 19 hadi wa 21. Someni neno, acheni maneno. Sio Elisha tu, hata maji ya baraka yanatiwa chumvi. Wakatoliki wanajua sana hii kitu. Chumvi yenye miujiza ni chumvi ya mawe, achana na chumvi za viwandani. Dr. Malela anasema chumvi ya mawe ina uwezo wa kuosha mwili uliochafuka. Mwili uliochafuka hupata shida nyingi za magonjwa, uchovu na fadhaa, na hata usingizi huwa ni wa mang'amung'amu. Anasema weka glasi ya chumvi ya mawe uvunguni mwa kitanda chako. Hakuna nguvu yoyote ya kipumbavu itakudhuru. Fanya hivyo leo. Sala ya chumvi. Ewe chumvi uliyeumbwa kutoka asili ya dunia ilipoanza, kama utunzapo vitu, tunza mwili wangu, kama utakasavyo vitu, takasa mwili wangu ni ng'are. Chumvi ni utakaso, inaondoa uchafu wote wa kichawi na kiroho. Chumvi inafungua vifungo vyote vilivyofungwa juu yako. Mpaka zama za pili za mawe, hakuna chumvi iliyokuwa mbaya. Kutokula chumvi ilikuwa ni kifo. Siku hizi tunaambiwa eti chumvi ni hatari. Dr. Mkali Malela anauliza, kwa nini? Mkali anahoja asikilizwe. Zamani wahalifu waliuawa gerezani kwa kupewa chakula kisichokuwa na chumvi. Hii iliwaua taratibu. Maana yake ni nini? Usipokula chumvi unakufa. Kama ubongo na uti wa mgongo vimo katika mfuko wa maji chumvi, kitaalamu unaitwa cerebrospinal fluid. Tukiacha chumvi, si tutaathiri ubongo? Anauliza Dr. Malela. Hata yale maji yanayopatikana katika mfuko wa uzazi wa mama unaosaidia katoto kuelea ni maji chumvi. Kitaalamu huitwa amniotic fluid. Isipokuwepo kuna mtoto hapo. Machozi yetu, jasho letu, damu yetu ni chumvi. Mkojo wetu ni chumvi, manii zetu ni chumvi. Kingine chenye chumvi hivi ni nini? Wataalamu wanasema mifupa inamiliki asilimia 27 ya chumvi yote mwilini. Mifupa ikikosa chumvi inakuwa dhaifu. Unazielewa hoja za Mkali Malela sasa? Leo tunaambiwa chumvi ni hatari, inasababisha presha na balaa jingine kibao. Watu wote wanaogopa sana chumvi, wakati chumvi ni maisha. Kwani hata ule usemi wa amekula chumvi nyingi unadhani umetoka wapi? Umetokana na umuhimu wa chumvi katika maisha. Chumvi ni maisha, anapigilia msumari Dr. Mkali Malela. Tunaambiwa chakula chenye chumvi kidogo au kisicho na chumvi kabisa ndicho bora kwa afya zetu. Si tutakufa mwamba? Mkali Malela anaendelea kuhoji, kama chumvi ni mbaya, kwa nini inachanganywa kwenye drip? Kila siku zinavyozidi kwenda tunaishusha thamani chumvi. Zamani chumvi ilitumika kama fedha, ndiyo maana neno salary likatokana na neno salt, yani chumvi. Dhahabu na chumvi vilikuwa na thamani sawa wakati huo. Chumvi ilitumika kuhifadhia misosi. Mkali Malela anakuambia chumvi inafukuza nzi. We safisha meza yako kwa maji ya chumvi uone kama nzi atatua. Lakini pia kwa mujibu wa Mkali Malela, chumvi ni dawa ya fangasi na miwasho ukeni. Anasema Chukua maji ya moto, tia chumvi, jifukize ukeni wiki moja, utakaa sawa. Badada, bamama, babibi, babiti, mupo. Gongeni Charles na Mkali Malela. Unapambana sana lakini haupigi hatua. Jua hujakaa vizuri katika ulimwengu wa roho, unahitaji utakaso. Utakaso ni chumvi, Mkali Malela kashasema. Chumvi ya mawe ni kama sabuni, kazi kubwa ni kujisafisha na kufungua maisha yako upya. Chumvi inaondoa mpaka stress. Kama mapigo yako ya moyo yanaenda ndivyo sivyo, weka kipande cha chumvi mwishoni mwa ulimi hadi kiyeyuke, utakaa sawa. Chumvi husafisha na kuondoa makohozi, kubanwa kikohozi na sauti kukwama. Hata wenye tatizo la kutoka udenda, wale chumvi ya mawe udenda unaisha. Kwa wenye tatizo la usingizi, ogeni maji ya chumvi. Ukioga kwa chumvi ya mawe unapata usingizi mzuri sana. Chukua kiasi kidogo cha chumvi, nyunyiza kuzunguka kitanda, chumba au hata nyumba yako. Fanya hivyo ukinuia ama kunuizia yale unayoyataka. Fanya ukiamini na kumaanisha. Kwa mama anayenyonyesha, ukitoka kwenye mikusanyiko ya watu, oga maji yaliyotiwa chumvi ya mawe kabla ya kumnyonyesha mwanao, anaelekeza Dr. Mkali Malela. Hata kwa wale wenye matatizo ya kutokwa na damu kwenye fizi, cha kufanya ni kuloweka chumvi kwenye maji ya uvuguvugu kisha unasukutua. Chumvi ya mawe huimarisha uwezo wa kufikiri na kumbukumbu. Ndiyo maana hata mifugo pindi inapogundua kichuguu chenye chumvi chumvi hawawezi kucheza mbali na eneo hilo. Kila unapowafungua tu washakimbilia kwenye eneo hilo haraka sana. Chumvi ya mawe ina uwezo wa kufukuza mapepo wachafu mwilini. Chukua maji ya mvua au maji ya kisima nusu kikombe, kisha changanya na chumvi ya mawe, alafu mnyweshe mtu aliyepandwa na mapepo. Hakika utaona maajabu. Pepo ataondoka na kusahau mlango aloingilia na mtu atakuwa sawa kabisa. Chumvi ya mawe ina uwezo mkubwa wa kuzuia chuma ulete, anasema Dr. Mkali Malela. Weka chumvi ya mawe unapoweka hela zako. Chuma ulete hawezi kuzigusa pesa zako hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana na Dr. Mkali Malela. Kwa Tanzania, piga simu namba alama ya kujumlisha 2557 66 04 0056. Na kwa nchini Kenya, piga simu namba alama ya kujumlisha 254 759 51 41 00. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Juma Mo.